Karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike sambusa za samaki tamu sana. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Tuandae kwa pamoja nyama ya samaki, nyama ambayo nimetumia kuweka ndani ya sambusa hizi. Tutengeneze manda za sambusa aina hii, alafu tuchome sambusa zetu. Karibu sana. Kwa kwanza hapo nilikuwa nina samaki mbichi ambaye ndo ninamuandaa. Nimemtoa maganda na kumkata vizuri, sijamtumia wote, ni minofu michache tu hapa ndo ambayo nimetumia kwenye kutengeneza sambusa hizi, na nilikuwa nakata pamoja na kutoa mifupa ya samaki kwa sababu kwenye sambusa hatuhitaji mifupa, tunahitaji ile fillet, ile nyama yenyewe, steak ya samaki ile. Kwa hiyo hapo nimetoa mifupa, nimetoa ngozi, ile steak ndo ambayo naihitaji kama hii. Kwa hiyo unaweza ukachemsha na mifupa yake, lakini inabidi sasa upate kazi ya kutoa mifupa baada ya samaki kuwa ameiva, na mimi sikutaka hiyo kazi, ndio maana nimetoa kabisa akiwa mbichi kama hivi, na ni rahisi tu. Kwa hiyo hapo nina vipande vya samaki sasa ambavyo havina mifupa kabisa, naviweka kwenye sufuria ambayo ndo naenda kupikia. Kisha nimeweka chumvi kwa ajili ya ladha, nimeweka limao na kamua hapo pembeni, natoa matunda yote alafu naweka kwa ajili ya ladha nzuri na kukata shombo. Na pia nimeweka pilipili manga kwa ajili ya ladha. Pilipili manga ni kidogo tu kama inawasha. Kitunguu thomu kwa ajili ya harufu nzuri. Na hapa naenda kupika jikoni mpaka maji yote yatakapokauka. Samaki mbichi hachelewi kuiva, na ukiangalia hana mifupa basi ataiva faster tu hapo. Baada ya muda kidogo maji yalikuwa yameshapungua kama hivyo, na samaki alikuwa ameiva. Na unavyokoroga tu hapa, kama unaona ninavyokoroga, analainika, anazidi kusagika, na ndo tunavyohitaji. Kwa hiyo hatuhitaji kusagasaga. Hapo nimeweka cumin, binzari nyembamba ya unga, coriander ya unga au giligilani ya unga, na garam masala au binzari ya pilau, na zote hizi ni kwa ajili ya harufu nzuri na kukata shombo kabisa. Usisikie harufu ya samaki, usikie harufu ya hizo tu kwenye sambusa zako. Na hapa nimechanganya vizuri na naendelea kukoroga, na kadri ninavyokoroga ndo ninavyozidi kusagika kama hivi unavyoona. Pia nilikuwa nimeandaa vitunguu maji, karoti pamoja na kotmil au majani ya giligilani, na sasa natia wakati huu hapo. Samaki alikuwa na maji kabisa, ni ameshakauka yote. Natia vitunguu hapo pamoja na karoti ambazo nimezisaga. Hii kotmil nitasubiria baadaye baada ya kuokoa samaki wangu. Sikuitia sasa hivi kwa sababu nataka nipate harufu yake na ladha pia. Ningetia hapo sasa hivi maanake ingevurugika mapema, ingepoteza ule uhalisia wake. Kwa hiyo nimepika vitunguu na karoti mpaka vimeiva kama hivyo, na hapo nipo tayari sasa naokoa. Nilivookoa pembeni ndio nikaweka majani ya giligilani au kotmili ili niyapate yakiwa fresh. Na hizi sufuria huwa zinahifadhi moto hata kama umeokoa. Kwa hiyo hapa ndio nimeweka hiyo kotmili. Basi na baada ya hapo hii nyama yangu ipo tayari kwa ajili ya kuwekwa kwenye sambusa, lakini kabla nataka ipoe kabisa, yani tusiweke kwenye sambusa ikiwa hivi ya moto. Kwa hiyo hapo naiacha ipoe kwenye sahani kama hivyo, na wakati inapoa sasa tuandae manda za kufungia sambusa zetu za samaki. Unaweza ukanunua manda, lakini mimi mara nyingi huwa naandaa. Hapo nimechukua bakuli, nikaweka kikombe kimoja cha unga, nikaweka chumvi kidogo, chumvi sio nyingi, yani kidogo tu, na mafuta ya kula robo kijiko kama hivyo, ili kufanya manda ziwe soft. Nimechanganya hapo na kisha naweka maji kidogo kidogo, nimetumia maji ya baridi, na kanda na vuruga mpaka nipate ile donge ya ngano ambayo inatakiwa isiwe ngumu wala isiwe laini. Yaani na pia bora iwe ngumu ngumu, isiwe laini kabisa, zitakusumbua kutoka. Nimeupumzisha kama dakika 30 hivi. Baada ya dakika 30 nakuja kukata vitonge vidogo vidogo ambavyo ndio vitanisaidia kutengeneza hizi manda kama hivi hapo. Na pia baada ya hapo kila tonge moja nalisukuma kidogo, naweka pembeni size unayotaka, nasukuma kidogo, alafu baadaye nakuja kubandanisha chapati moja moja juu ya mwingine. Unaweka idadi unayotaka, unabandanisha idadi unayotaka, ukitaka 3, 2, 4, 5, 6, 7, kutegemea na uwezo wako na uzoefu wako wa kutengeneza manda. Kama mimi hapo leo nilibandanisha 4 4. Na kwa kusaidia manda zitoke vizuri inabidi upakaze mafuta ya kula ya kutosha na unga wa kutosha. Baada ya hapo nasukuma mduara mkubwa, yani mduara wa kibao kizima. Baada ya hapo nakuja kuweka kwenye hii tray ya oven. Leo naweka kwenye oven, yani nababua kwenye oven kwenye moto wa 100 dakika 4. Baada ya dakika 4 basi chapati yangu hiyo kwa ajili ya manda ipo kama hivyo. Na hapo leo mimi nakata hizi manda za pembe nne mstatili. Unaweza ukakata zile za pembe tatu kama kawaida. Unaweza ukaenda kuangalia video yangu ya sambusa za nyama ya ng'ombe, nilionyesha jinsi ya kutengeneza manda za pembe tatu. Kwa baada ya kukata ile mistatili sasa natoa manda moja moja, kwa vile tuliweka mafuta na ngano ya kutosha zinatoka, hazisumbui, na hata zikisumbua ni mara chache sana. Au unaweza ukatoa kwanza kabla ya kukata, alafu baadaye ukishaitoa kama hivi, yani chapati nzima, ndio uje ukate hizo mistatili sasa kama hivyo. Hapo mimi nilitoa kwanza, kwa hiyo hiyo iko peke yake, ndio naikata mistatili kama hivyo. Baada hapo unachonga humu pembeni kama unahitaji, au unaweza ukaacha hivyo hivyo. Kama mimi hapo nachonga humu pembeni, nilikuwa sipimi, kwa hiyo nilipata nyingine ndefu, nyingine fupi kama hivyo, lakini haina shida. Nimetia kwenye bakuli ili ziendelee kuwa soft, zisiwe kavu, ziwe soft kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo naweka kwenye hiyo container hapo, alafu nafunika, naweka pembeni. Kwa wakati huu tuandae gundi ambayo ndio itakuja kusaidia kufunga au kugandisha sambusa zetu. Nimetia maji kwenye unga wa ngano mpaka napata level kama hii hapo. Sasa nafunga, nabananisha hizi manda kwa sababu hizi ni fupi. Alafu ndio zilitoka vizuri soft. Kwa hiyo nikasema nitatumia tu hizi hizi kama hivyo hapo, na nimebananisha ili iwe ndefu, alafu nafunga kama hivi. Aina hii ya manda yani inakuongoza wewe mwenyewe tu kufunga. Hapo mimi natafuta pocket ambayo nitajaza nyama, kwa hiyo nimefanya hivyo, nimeipata hiyo hapo. Ukiwa unajaribu mwenyewe, yani inakupa mwelekeo kwamba fanya hivi, nenda hivi, nenda hivi. Hapo nimejaza nyama, nimeweka kama vijiko viwili hivi, na itategemea na ukubwa wa manda zako. Na hiyo ni nyama ya samaki naiweka humo. Baada hapo nimeweka chini na funga sasa. Na ninapendelea pia manda hizi zinafanya sambusa inakuwa na layer nyingi, sio kwamba ukitoka tu kwenye manda unaenda kwenye nyama direct. Kunakuwa kuna layer hapo katikati, alafu ndio unakutana na nyama. Inafanya sambusa inakuwa ina ujazo, hata ukikaanga inakuwa na muonekano mzuri kwa sababu ile nyama haionekani direct kwenye manda, na ukizingatia manda huwa ni transparent. Kwa hiyo hapo nimefunga vizuri sambusa yangu kama hivyo. Nitaonyesha nyingine hapo. Nimechukua manda mbili, nimezibandanisha kwa vile ni fupi, kama ni ndefu basi unaendelea tu. Nimezibandanisha hapo. Na gundi yangu ni nzito nzito, gundi isiwe nyepesi, inabidi iwe nzito nzito ndo zinaganda vizuri. Baada ya hapo sasa nimekuja kutengeneza huku kipocket ambacho ndo kitajazwa hizo nyama. Naona nimefanya hivyo, halafu nikaleta hapo. Nikapata kamfuko hako kakujazia nyama. Hapo sasa nimejaza nyama ya samaki, na hii nyama ilikuwa ina ladha nzuri sana kwa vile viungo tulivyoviweka. Baada ya kujaza hapo sasa nimeweka hapo hapo kwenye kibao, ndo napata uelekeo mzuri wa kufunga kwamba unapeleka hivi alafu unaenda hivi, yani mwelekeo inakupa yenyewe, na ndio uzuri wa manda hizi. Baada ya hapo nimeweka gundi hapa mwisho ili ndio kugundishia sasa, alafu nagundisha namna hiyo. Na nilifanya hivyo kwa sambusa zote, nilikuwa kama hivi unavyoona. Sambusa zote nilizifunga kama hivyo, na sasa nipo tayari kwenda kuchoma. Naenda kuchoma hapo. Leo nachomea hako ka tray, nimeziweka humu na nimetia kwenye mafuta ya uvuguvugu.
Kwa vile sitaki zitoke na maputo sana, vipele vipele, nimetia kwenye mafuta uvuguvugu. Baadaye nitakuwa naongeza moto taratibu taratibu mpaka zinachanganya, mpaka zinachangamka kama hivyo. Nainua kuangalia maendeleo, alafu baadaye naongeza moto kabisa, na nikishapata rangi ambayo nahitaji kama hiyo hapo ndo rangi ambayo nilikuwa nahitaji, basi sambusa hapo zinakuwa zimeiva vizuri, kwa vile nyama tayari ndani imeshaiva, tulishaipika. Basi niliokoa sambusa zangu zote zikawa kama hivi. Zilikuwa nzuri sana, zimejaa tamu sana, zilikuwa crunch na zinaonekana kama hivi sambusa zangu za samaki. Na basi ngoja tuangalie jinsi zilivyokuwa, tuonje zipoje ndani. Ndani zilikuwa kama hivi, zilikuwa crunchy kweli kweli na ni tamu sana. Pia unaweza kutumia samaki yoyote, zangu zilikuwa crunchy kama hivyo. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.